Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni heshima mbele za Mungu tumepata neema. Ni mwezi mwingine mpya, mwezi wa 9, na ni kwa neema ya Mungu tumepata kibali kuona. Wengi walikuwa wametamani kuona mwezi huu, lakini sisi Bwana ametupendelea, tumekuwa kati ya wachache walioteuliwa au waliochaguliwa kuwepo katika mwezi huu. Na sisi jambo hili hatulichukui kwa wepesi wala kwa kawaida, na mioyo yetu imejawa na shukurani sana kwa Mungu kuwa ametusaidia tumeweza kufika katika mwezi huu mwingine. Lakini pamoja na hayo yote, Baba ameomba, lakini tutakuwa na wakati mzuri wa kujifunza neno la Mungu. Karibu sana na uwe tayari kusikiliza na kufanya kile ambacho Bwana atatupa maelekezo yake. Nina shauku sana ya kuona yale ambayo Bwana anatufundisha kutoka hapa madhabahuni, tukiyatendea kazi na tukiyaishi ili yatuletee mabadiliko kwenye maisha yetu. Kwa sababu kama tutakuwa ni watu ambao tunasikiliza neno na hatulitendei kazi, tutakuwa ni watu ambao hatupati manufaa na lile neno. Kwa sababu neno la Mungu limesema wazi katika kitabu cha Yakobo, kama sijakosea ni 1:22, anasema heri wale ambao ni watendaji wa neno kuliko wale ambao wanakuwa ni wasikilizaji. Yaani mtu anasikia na anaacha hapo hapo, ni msikilizaji msahaulifu. Kwa Bwana atusaidie sana tutakapokuwa tuna somo hili, ninatamani sana uzingatie. Yes. Somo la leo Bwana alilotupa litatutia moyo, lakini pia litatukumbusha wajibu wetu wa yale yanayotupasa kuyafanya. Kichwa cha somo kinaitwa nguvu ya subira. Nguvu ya subira. Nguvu ya subira. Andika kichwa cha somo, nguvu ya subira. Subira ni uwezo ambao unazalishwa ndani ya muamini kutokana na tunda la Roho linaloitwa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa na tunda la Roho linaloitwa uvumilivu, hauwezi ukawa na subira. Waswahili walisema mapema kuwa subira yavuta heri, kuwa mtu mwenye subira siku zote yaliyo heri. Heri muda mwingine ni baraka, ndio maana nasema heri wale ambao Bwana ni Mungu wao. Heri wale ambao ina maana wamebarikiwa. Kwa ina maana ukiwa na subira kuna wakati inavuta heri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo tutakuwa tunajifunza hapa kwa kina. Somo letu litakuwa na vipengele kadhaa, lakini tutakuja tujifunze pia ndani ya hili somo tuone sayansi iliyoko ndani ya kumngoja Bwana. Kwa sababu tumeona katika maandiko kuna mambo mengi ambayo maandiko yamefafanua kuhusu kumngoja Bwana, na tutajifunza tujue unafanya nini unapomngoja Bwana. Kwa sababu unaweza ukasema mimi namngoja Bwana, nipo tu namngoja Bwana, lakini tutajifunza yapi yatupasayo kuyafanya tunapokuwa tunamngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nakutambulisha somo kwa namna hii? Ili uwe tayari, moyo wako uwe wazi kulipokea na ujue tutakuwa tunaenda kwa namna gani kwenye maisha yako. Kwa namna moja au nyingine utahitaji tu kuwa na subira. Usipohitaji kuwa na subira, kuna namna tu ambayo hata mazingira yatakunizamisha, yatakufanya usubiri. Ndio maana hauwezi ukawa ni mkulima ukataka uende shambani siku hiyo hiyo na umepanda mbegu, jioni urudi uvune. Kwa sababu gani? Baada ya kupanda na kuvuna kuna mchakato hapa katikati ambao utakuhitaji kuwa na subira. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni jambo jema sana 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 kama watumishi wa Mungu kuelewa hili jambo la subira. Wakati mwingine Kusubiri ndio unakuwa uamuzi sahihi zaidi, yani kuliko kufanya. Ila kusubiri, unapoambiwa subiri, yani ni uamuzi muda mwingine ni bora kuliko ambao ungeweza kufanya. Ndio maana katika kutafakari neno hili tutaona mambo mengi mengi mengi, na nimekwambia kabisa ili uwe na subira lazima tunda la Roho liweko ndani yako. Na tutaanza kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Tutasoma hapo neno la Mungu, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Naona saburi na subira ni maneno ambayo yanashabihiana na ni maneno ambayo yana maana moja ambayo ni patience. Patience, uwezo wa kusubiri. Ndio maana nasema kujaribiwa kwa imani yetu kunaleta saburi. Ina maana kuna wakati ambao tunaogopa majaribu, kuna wakati ambao hatutamani kabisa na tunamwomba Mungu atuepushe na majaribu, lakini tunapopita kwenye majaribu yale yanaifanya imani yetu tuwe na saburi. Kama umeweza kumngoja Bwana wakati jua ni kali, wakati mawimbi ni makali, hautashindwa kumfurahia Bwana hata wakati ambapo atakubarikia kwenye mambo ambayo ni makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mwingine ule mchakato wa ugumu ambao tunaupitia, mchakato wa kujaribiwa. Nilikuwa nasikiliza mafundisho fulani, mtumishi wa Mungu akawa anasema katika kumtumikia Mungu kuna vitu vingi Mungu naye ana mitihani yake, ana madarasa yake ya kukupitisha ambayo hawezi kukupa nafasi fulani ukamtumikia mpaka amekuamini, mpaka umevuka vile viwango. Anaangalia huyu mtu, je, akipata fedha atakimbia, ataacha kazi ya Mungu, ataacha kondoo aende kwenye fedha? Akikupima moyo wako kaona sasa fedha kwako sio kitu, haziwezi kukubadili moyo wako, Mungu anakupa hiyo. Ina maana hiyo test umepita. Lakini kama hauwezi ukawa umevuka hiyo test, pengine ya pride, ni kiburi, pengine nini na nini, usipovuka hilo darasa, anasema Mungu hatumii vitu ambavyo hajavipima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu wa viwango, kwa sababu ina maana anapokutuma ukamtumikie, kama huna ile brand ya kwake, utaenda kumwaibisha. Ndio hii ambayo anasema mchungaji sijui alilala na binti sijui nini, kumbe hakupita kwenye test ambayo Mungu alikuwa amempa kuhusu kushinda mwili wake na kuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa subiri, unapokuwa unapitishwa kwenye darasa la Bwana, hakikisha unakuwa na moyo wa subira. Saburi ni Biblia inatufundisha hapa kuwa ni kazi kamilifu, pate kuwa wakamilifu bila kupungukiwa neno. Kwa subira inatufanya kuwa wakamilifu na tusipungukiwe na neno. Na huko kwenye saburi huko ndo shuhuda nyingi zinazaliwa. Kwa sababu unapokuwa unasubiri, tunasema umevumilia ule mchakato. You endured the process. Kwa ina maana kwa sababu unaweza kuvumilia ule mchakato, unakuwa na ushuhuda. Naona, unajua ingekuwa rahisi sana kama elimu ingekuwa ni vyeti. Ina maana ingekuwa mtu anaweza mwenye pesa akaenda tu siku moja asikae darasani, kwa sababu mchakato wa kwenda shule kila siku na kurudi unachosha. Angeweza tu kuamua, anasema mimi nina pesa, naenda si chuo kikuu cha Dar es Salaam, naambia bwana, mimi nipeni degree kwenye engineering, nipeni cheti chake hapa niprintie. Lakini hata wakimpa kile cheti ni karatasi, akiondoka pale hajapita kwenye ule mchakato wa kusubiri na kujifunza yale ambayo yanampasa Kuwa engineer au kuwa mwalimu au kuwa nani, wakampa tulie karatasi, ile karatasi halitamsaidia lolote. Ndio maana hata wanajeshi pamoja na kuwa wale watu wa heshima sijui na nini nawaona, lakini wanapitishwa kwanza kwenye mchakato kujengewa hiyo saburi ya ndani, yaani wanakuwa sasa ndani na huo moyo wa uvumilivu. Ndio maana unakuta mtu aliwahi kutufundisha nadhani ni mtumishi Yohana alitueleza mambo aliyompata alipokuwa jeshini. Kwa alipofika anamwambia hata garagara chini hata nini. Yaani anataka kukupima tu ule uvumilivu wako. Kwa sababu unaweza ukakuta huko uraiani mtu akikwambia garagara chini, unaweza usimuelewe kabisa. Lakini mwanajeshi anajengewa hiyo nidhamu ya kuweza kuwa na utii na kufanya. Kwa Mungu naye anatujenga na kutupitisha kwenye madarasa ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tufahamu kuwa saburi ndani yetu inaleta ukamilifu. Na kinachotuwezesha imani yetu kuwa thabiti ni hapo tunapokuwa tukipita katika majaribu, na tukipita kwenye hayo majaribu tukawa na saburi, tukauona wokovu wa Bwana, hapo ndipo tunavuka. Katika kujitafakari na kutafakari somo hili nikapata kitabu, Roho wa Bwana kaniongoza tena kupata maandiko kutoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 5. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 3 hata wa 5. Tutasoma hapo kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Naona? Wala si hivyo tu, ila mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Anaendelea, anasema na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Yaani kazi ya saburi ni kuleta uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni kuleta moyo wa tumaini. Na inaleta tumaini. Na kusema tano anasema na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Unaona, watu wengi wakiwa kwenye dhiki ndio wanapolia, ndio wanapojiuliza maswali magumu, ndio wanapopita kwenye hali ambayo alitamani kutoka kwenye hiyo, anapita kwenye mahali ambapo hataki, anabaki na maswali mengi. Kila mmoja anajiuliza, Mungu kwa nini mimi? Sijui nimefanya nini? Na nini? Anakuwa na maswali mengi ya kumuuliza Mungu. Lakini neno la Mungu linasema mfurahi katika dhiki pia. Unaona? Na Yesu kwanza ametuhakikishia kuwa ulimwenguni tunayo dhiki, lakini tujipe moyo kwa sababu yeye aliushinda nini? Ulimwengu. Kwa hata kwenye dhiki anasema hata mkiwa kwenye dhiki furahini kwenye dhiki pia. Kwa ina maana wewe ukiwa kwenye dhiki, adui alitarajia moyo wako uiname. Najua kuna mtu ambapo unakuta pengine kweli huna hela, lakini hata kutembea, eti unatembea njiani, sura yako imekunjamana. Yaani unaona kama eti kwani kuna mtu ukipita huko barabarani anakagua anasema wewe hela, lete wallet yako tuone kama una hela, au lete pochi yako tuangalie kama una hela. Hamna. Kwa unakuta sasa mtu ile hali ya dhiki anayopitia inampotezea hadi furaha. Kuna mmoja alikuwa ametufundisha mahali, mtumishi wa Mungu, akawa anatuambia lazima ujifunze kuweza kutatua matatizo yako kama kiongozi. Hata unapokuwa kwenye dhiki, fanya kama kiongozi. Kwa sababu gani? Viongozi unaweza ukakuta ukasikia wanakuambia sijui mwanasiasa fulani fulani ana skendo 1 2 3. Unaweza kama ni skendo hiyo akasema hata amebaka na nini na nini. Alafu tunamhitaji mahakamani. Hauwezi ukakuta amekurupuka ameenda na bukta hajachana nywele anasema hapa sasa nimechanganyikiwa. No. Utamkuta amevaa zake smart, ana skendo ndio linamjia huko nyuma, yuko safi, amekaa sawa, ameweka na tai vizuri. Alafu anatokea vyombo vya habari wanamchukua picha na nini na nini. Kwa sababu gani? Anadili na matatizo yake, yani anajitenga na matatizo. Sasa unakuta mtu anajichanganya na ile hali, naye mwenyewe anakosa hela, naye mwenyewe anakuwa tena ni tatizo, anajichanganya humo humo. Anaanza kusema sasa hili ni tatizo la kukosa hela, saizi sina.
Aliweke pembeni, lakini naye anajichanganya humo kwenye kukosa hela. Kwa naye mwenyewe sasa anaanza kujijali, anatembea yuko varuvaru, anafanya vyovyote. Lakini neno la Mungu linatufundisha tufurahi katika dhiki pia. Ina maana ukiweza kuifurahia dhiki, ukafurahi kwenye dhiki, utatoka hapo ukiwa salama. Kwa sababu kama umeingia kwenye dhiki na moyo wako ukainama, ina maana baada ya dhiki ile hata ikiisha, bado moyo wako utakuwa umejeruhika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuambia hivi ni kwa faida yetu wenyewe. Kwa kama tutaweza kumaster hivyo vitu, tusifuate na yani tusiende vile na upepo unavyoenda. Ndio maana nasema yeye anayatamka yale mambo, anatufundisha, alikuwa anayatamka yale mambo ambayo hayajakuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Yaani kwa macho hivi. Ndio maana anasema imani kwa mwingine kwa mtu asiyeelewa mambo haya anaweza kaona ni upuzi. Anaweza kaona kama hawa watu ni wa namna gani. Anasema aliye dhaifu aseme nina nguvu. Yaani kinyume kinyume. Yaani umeamka siku hiyo ndio umechoka, na leo kweli leo nina changamko. Leo nina nguvu nyingi. Lakini sasa wewe ukifika huko umekutana na hiyo dhiki ndogo, unajisikia unyonge na udhaifu, ndio unaanza kukiri sasa, unashindilia. Hivi kuna panado humu ndani? Uchovu ninaosikia jamani, mgongo. Sijui na nini. No. Mungu ametupa hata tunapopita kwenye dhiki, hatutamki dhiki, tunamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema hata wengine wanapokuwa wanataja vitu vyao, wanataja farashi, wanataja nini, sisi tunakuwa tunalitaja jina la Bwana. Ndio maana neno limetuambia tufurahi katika dhiki pia. Na haishii hapo kuwa kwenye dhiki. Ukipita kwenye dhiki, kuna chati hapa nilikuwa nimeichora kuwa ukipita kwenye dhiki unaingia kwenye saburi. Ile inakutengenezea moyo wa uvumilivu. Kwa ukifurahi unatengenezewa saburi. Na baada ya saburi anasema kazi ya saburi ni kuleta uthabiti wa moyo. Unaona wakisema thabiti au ni imara na yenye nguvu ndo thabiti sasa hiyo. Kwa maana baada ya kupita kwenye dhiki ulikuwa laini. Yaani ngoja nikupe mfano mwepesi labda unielewe. Kuwa kuna mali au kuna vitu ambavyo vikipita kwenye dhiki vinakuwa vidhaifu. Kuna vingine vikipita kwenye dhiki vinakuwa vigumu. Wamama mtanielewa vizuri. Ukiwa na yai ukiwa tuseme una jiko la gesi lenye plate mbili, ukabandika hapa maji, ukatia yai moja na ukabandika maji tena upande wa pili, ukatia karoti mle ndani. Ukitia karoti na huku ukatia yai, alafu baadaye kama itatokea utaona sehemu nyingine tia chumvi. Sufuria hizo tatu zianze kuchemka pamoja. Alafu baada ya nusu saa angalia nini kimetokea. Utakuta yai ambalo lilikuwa ni rahisi, hata ukiligonga ukiligonga linatawanyika. Sasa hata ukiliachia ukiligonga alifanyaje? Halitawanyiki, limechemka, limeshakakamaa, limepita kwenye ziki, limeimarika. Ndio hivyo anasema kazi ya dhiki ni kuleta saburi. Unaona? Alafu anaendelea anasema sasa kama uliweka na karoti, kwenye karoti utakuta karoti kwa sababu uliiweka ilikuwa ngumu kabisa. Hata ukivunja inavunjika. Lakini ukiweka kwenye maji ikachemka hiyo nusu saa, unakuta imetepeta iweze kuwa rojo rojo, ukigusa tu hivi na inavunjika vunjika. Lakini sehemu ya tatu ambayo uliweka chumvi, unakuwa huioni kabisa, chumvi imepotelea kwenye yale maji. Lakini yaonje yale maji, chovya tu kidole chako, onja. Utakuta imeibadili hali yote yale maji yamekuwa ya chumvi. Unaona wapendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe Mungu ndani yetu ameweka uwezo. Kama utaweza kuwa dhiki ikutoe, utoke kuwa kama yai, utoke kuwa laini uwe thabiti. Lakini unaweza tena ukatoka ukawa kama chumvi, kwa hata ile tatizo au dhiki iliyokuwa inakukabili unaiathiri dhiki. Yaani wewe mazingira ya ile dhiki unaibadilisha. Kwa sababu si ilikuwa inakuchemsha yale maji, ilikuwa inakuchemsha. Sasa umerefuse, umeingia ndani ya yale maji, wakionja yale maji wanakusikia testi yako, wanasikia ladha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa furahi katika dhiki pia, kwa sababu kazi ya dhiki ni kuleta saburi. Saburi inaleta uthabiti wa moyo. Na uthabiti wa moyo anasema sasa unaleta tumaini. Na mtu mwenye tumaini sasa ndo kama hivi tuna tumaini, tuna hakika. Imani yetu inajengwa na tumaini. Kwa tunatumaini Bwana Yesu atarudi kutuchukua. Kwa ile tumaini, imani yetu inakuwa imara kwa sababu tunalo tumaini. Tumaini letu likipigwa, Imani yetu inanyong'onyea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya mambo ndio yanayoitengeneza hilo tumaini. Hilo tumaini letu likiwekwa ndani yetu. Yaani ndio maana unaweza ukatembea hata kwenye shida, lakini unasema tumaini langu niende, tumaini langu niende. Yaani kwa sababu hivyo unajua iko. Mimi tumaini langu ni kumtarajia Bwana. Mimi tumaini langu Bwana atanitokea, hata kama sio sasa hivi, lakini kwa sababu yeye amesema atanitokea, kwa sababu amesema atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa wangu, Mungu akusaidie kujua, sababu kwenye dhiki ni moja ya mahali ambapo panaleta mashaka. Yaani kwenye dhiki ni sawa na mtu aliyekuwa anatembea mahali akakutana na njia panda. Mahali popote unapokutana na njia panda, ina maana panakutaka ufanye maamuzi, uchukue njia moja. Kwa kama haujui unapopaswa kwenda, utabaki kwenye njia panda unahangaika. Hata ukikuuliza sasa utaenda wapi, unaambia mimi sijui. Yaani umekaa tu kwenye njia panda. Lakini ukijua unapoelekea, unakuwa rahisi sana kuchagua njia unayoweza kuiendea. Ndio maana kuna mmoja anaitwa Dr. K.N. Jacob aliwahi kusema, you must doubt your doubt before doubt your faith. Kuwa mahali fulani unaposikia mashaka, unapaswa kuwa na mashaka na mashaka yako kabla hujawa na mashaka na imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa imani yako ni hakika, ni thabiti, unaijua kabisa neno la Mungu limehakikiwa, lakini sasa yanakuja mashaka ndani yako. Kwa hivi kweli Mungu atafanya? Hivi kweli Mungu atafanya? Sasa unapaswa kuwa na mashaka kwanza nayo mashaka yako kabla ya kwanza kwa labda hatafanya Mungu. Kabla hujaanza kushughulika na imani, shughulika kwanza na mashaka yako, kwa sababu imani yetu Mungu amesema tunapoomba kwake, tunapomwendea, tunaamini ya kwamba yuko na anawapa nini? Thawabu wanaomwendea. Kwa sababu tunajua hivyo kwa Mungu anagawa thawabu kwa wanaomwendea, lakini wanaoamini ya kwamba yuko anatoa. Kwa wala sio swala la sisi kwanza kujiwazia kwa hivi atatusikia kweli, hivi sijui itakuwaje. Hapana. Kwa Mungu atusaidie sana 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 kuwa tunapopita katika haya mambo, saburi iendelee kukaa ndani yetu, itatuletea dhiki, itatuletea saburi, saburi itatuletea uthabiti wa moyo, uthabiti wa moyo utaleta tumaini, na baadaye sasa imani yetu haitayumbishwa katika jambo lolote. Na moja ya vita kubwa ambayo adui anaipigana kwenye fahamu zetu ni kutuletea mashaka. Yaani adui anapambana sana kuletea mashaka kwa sababu anaijua hii siri kuwa mwenye shaka hawezi kupata jambo lolote kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shetani akifanikiwa toka kuletea mashaka yakaingia ndani yako, ukaanza kuwa na mashaka, utakosa ujasiri, na ukikosa ujasiri katika Mungu hauwezi ukapokea kitu chochote kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo hakikisha sana unalinda imani yako, hata ukipita kwenye machangamoto, ukapita kwenye dhiki, ukapita kwenye nini na nini, jua haya yapo kwa muda. Hakuna dhiki inayodumu milele. Hakuna usiku usio na asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu linatuhimiza na kutuambia kuwa mambo yote yanapita, mambo yote ni ya kitambo. Kwa lazima ujitie moyo kwa hata nikipitia ugumu, sitaishia kwenye ugumu, lazima nitavuka kutoka kwenye ugumu kwenda kwenye nuru. Kama vile ambavyo mchana, unakuta mchana wanasema ukiona majira yoyote yamekuwa na yani yamekuwa magumu zaidi au yamekuwa kwenye high level, yani sehemu ya juu kabisa ya kilele chake, ujue sasa hapo ndo mabadiliko yanapokaribia kutokea. Wanasema hata kunapokaribia kukucha asubuhi, siku zote ndio giza linakuwa jingi zaidi. Kumbe asubuhi ndio imekaribia. Ukivumilia kidogo tu, asubuhi unaiona. Mchana unakuta mchana jua la saa 8 si saa ngapi ni kali, lakini hapo ndio linapoanza kushuka sasa kwenda kuzama. Ila ni jua ambalo limekuwa ni season iko kwenye critical, yani imekuwa kwenye maximum point ambapo sasa unaona hapa sasa siwezi hata kutembea hapo nje, jua ni kali sana. Kwa majira yoyote yanapofika mahali ambapo yamekubana kweli kweli, yamekubana kweli kweli, hapo ndipo sasa mabadiliko ya hayo majira yanaanzia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiwa kwenye nyakati nzuri, hata na nyakati nzuri ya kufurahia sana, ukifika kwenye ile nyakati ya kufurahi sana sana, ujue hapo ndio mabadiliko yanaanzia. Kwa unapaswa kujiangalia sana. Unapokuwa kwenye hizo nyakati unateseka sana, ujue majira yanakaribia kubadilika. Ukiwa kwenye nyakati pia uko na raha sana, jua pia nyakati zinakaribia kubadilika. Lazima kwenye akili yako uanze kujipanga kwa majira yanapoendelea kuja haya mengine, nafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya majira siku zote yanabadilika na mambo siku zote yanakuja, muda mwingine kama mawimbi yanapanda, muda mwingine yanashuka, lakini sio kusema wimbi likishuka linabaki chini siku zote. No, wimbi siku zote linaendelea na safari, hata likishuka linainuka tena, linaendelea, linashuka, linainuka tena, linaendelea. Naona kwa hiyo ni saini ya uhai. Tungekuwa mambo yetu yameenda tu yamenyoka hivi, ingekuwa yani sasa kungekuwa hakuna namna ya kujiandaa na lolote, kwa sababu si mambo yetu yangekuwa tu yameenda hivi. Lakini mambo ya tusiyoyaona kesho ina mabadiliko mengi, ina kupanda na kushuka kwingi, ina mabadiliko mengi. Kwa lazima tujipange kiufahamu kuwa tunapita kwenye changamoto, tutakuwa na Bwana, tutapita kwenye mambo mazuri, furaha na raha, bado tutasimama na Bwana. Huo ni uamuzi unaopaswa kuufanya leo, kwa mimi nitaendelea kusimama na Bwana, niwe napita kwenye majaribu ama niwe napita kwenye nyakati nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapaswa kuijenga imani yetu kwa namna hiyo. Imani yetu ikishakuwa thabiti, tutaanza kuona jambo kubwa zaidi. Na tutaenda kipengele kingine zaidi mbele kuhusu kumgoja Bwana. Kumgoja Bwana. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi 27, 13 na 14, tutaona hapa mambo kadhaa ya msingi sana kuhusu kumgoja Bwana. Zaburi, kitabu cha Zaburi 27, Zaburi sura ya 27 na ule mstari wa 13 na 14. Zaburi ya 27, 13 na 14, neno la Mungu linasema: E Bwana, hata lini utanisahau? Hata no. Hii nimesoma mstari wa kwanza. Tunasoma mstari Zaburi ya 27. Yes, Zaburi ya 27. Zaburi ya 27 hapa anahimiza watu kumgoja Bwana. Anatuhimiza kumgoja Bwana, kuwa watumishi wake Mungu tusichoke kumgoja Bwana. Mstari wa 13 na wa 14, Zaburi ya 27. Yes. Anasema, naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umgoje Bwana, 14, umgoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam, umgoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naamini, ninaamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana kati ya nchi ya walio hai. Yaani kabla sijafa nitauona wema wa Bwana. Kabla sijapotea kwenye ulimwengu huu nitauona wema wa Bwana. Wema wa Bwana tunauona kwa namna gani? Wema wa Bwana tunauona pale ambapo macho yetu yanaanza kuona kwa jicho la shukurani badala ya jicho la kulalamika. Yaani unapoona mambo mengine haya pengine yako tofauti kwenye maisha yako na ulivyokuwa unayatarajia, kama utaanza kumshukuru Mungu, hali yako ya moyo itabadilika. Hali yako ya moyo ikibadilika, utaanza kuona wema wa Bwana. Unajua, nilikuwa nawaambia watu juzi, nilikuwa nafundisha, lakini kuna kitu ambacho Mungu akawa amenipa moyoni mwangu kwa siku hizi unaona wajane ni wengi sana, yani wanawake wale waliofiwa na waume zao ni wengi sana. Lakini wanaume wanaendelea kufa, wanawake wanaendelea kubaki tu kuwa wengi. Nikawa natafakari ni kwa nini, lakini Mungu akawa amenipa kitu kuwa hiyo ni sababu, yani sababu ya hiyo kuongezeka kuwa wajane wanakuwa wengi, wanaume wanaendelea kufa sana, kwa sababu ni wanawake wengi wanalalamika mno. Yaani malalamishi yanakausha hali ya moyo. Unaona? Kwa sasa moyo wa mtu ukifa ndani, Anakufa na yeye. Sasa mwanaume kila muda analalamikiwa, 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 anakufa pole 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 pole. Kwa baada ya muda kidogo tu amekufa kabisa. Anabaki mama peke yake na watoto. Nyumba ya kwanza mjane, ya pili, ya ngapi? Wewe angalia tu, fanya tafiti zako. Wamama wengi wako peke yao, watu waume zao wameshakufa. Lakini kama unataka mume wako aishi sana, anza kumshukuru na kumsifia kwenye mambo hata madogo tu unayoyaona. Bwana, hiki kimefanya vizuri. Hiki kwanza unakuta moyo wake unainuka. Sababu sasa sisi kwa kawaida watu wa ulimwengu wanalalamika kwenye kila kitu. Hata kadogo, yaani unajua macho yetu wanadamu ni mepesi kuona makosa kuliko kuona uzuri. Lakini kama macho yetu yataanza kuona mazuri kuliko makosa, tutaanza kuona kumbe watu hawa wana uzuri huu. Na ukianza kuchimba uzuri, unauchimbua uzuri wa mtu, makosa yake yanafunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakapokuwa unamtia moyo, unakuta moyo wake na yeye unainuka, anapata nguvu, hata mahali alipokuwa anakosea anafanya kwa ubora. Kwa Mungu atusaidie sana kuanza kutazama na kuweka hii hekima moyoni kwa mioyo yetu, sio watu wa kulalamika na kulalamika, ili tuone wema wa Bwana kati ya watu. Kati ya watu kwenye nchi wanaoishi, tuone wema wa Bwana. Lazima tuanze kuwa na shukrani, lazima tuanze kujifundisha. Kuna muda ni ngumu, lakini kuna hivyo unajifundisha kwa hiki. Mimi nitakuwa, nasema Mungu, nitakuwa grateful, nitakuwa na moyo wa shukrani hata kwa mambo madogo. Unajua kuna vitu tunavidharau lakini ni vya maana sana. Unajua mtu anaweza kaamka tu yuko hai, akashukulia kawaida, yani yuko mzima, yuko nini. Yeye analalamika tu, sina hela. Najua maisha yangu magumu, sina hela, sijui sina nini na nini, nateseka. Lakini hajui kwa kuna watu wana hela lakini sio wazima, wamelala. Kwa hawezi kumshukuru Mungu kwa jambo la kwanza la utajiri wa kwanza wa uzima aliyompa. Sasa unaweza kuwa na mahela, na kila kitu, na vyakula, una hamu ya kula, hata kumeza vimezeki. Lakini unavyo, utavifurahia. Kuna kuta watu wanajali vitu visivyo vya maana kuliko vitu vya maana. Yaani kwa tukijifunza kwanza kuwa na mioyo ya shukrani kwa Mungu, hai huyu ni wa thamani sana. Sina hela ndio, lakini ninakubali ya kwamba Bwana umenipa kuwa mzima. Umenipa viungo vyote. Unajua hata hiyo wewe hali ulionayo, wewe unaiona tu kama ni kawaida. Mwingine anatamani sasa, yaani tu mimi ingetokea nitoke tu nimeamka kwenye hiki kitanda nikawa mzima, jamani nitakuwa namshukuru Mungu. Mtu amelala kitandani mwaka wa 6, mwaka wa 10, yuko kitandani tu. Kuna mwingine umesoma kwenye Biblia pale kwenye kitabu cha Yohana, anasema alikuwa amekuwa kwenye hali ya ugonjwa na udhaifu kwa miaka 38. Najua mimi toka nimezaliwa mpaka leo sijafika miaka 38. Lakini mtu mwingine ni mgonjwa miaka yote hiyo. Wewe angalia huyo shauku yake, ukimwambia Bwana upate uzima siku mbili, uwe tu mzima siku mbili, atakushukuru kwa namna gani? Lakini sisi tuko wazima miaka yote hiyo 30 na ngapi, tunatembea na miguu, tuko vizuri. Wengine wanaendesha huko vibaiskeli, wanafanya nini, wengine wanashindwa kutembea, wanafanya, lakini sisi hatumshukuru Mungu, hatuoni kwa hilo ni jambo la maana. Kuna muda tunapokosa shukrani, tunaendelea kumfanya Mungu. Unajua hata wewe mwenyewe unapokuwa umefanya kitu, kumfanyia mtu kitu chema, akawa ashukuru. Yaani unajikuta mwenyewe kwanza moyo wako unanyong'onyea kwa mtu huyu sio mtu mzuri kuendelea kumpa kile kitu ambacho ninapaswa kumpa. Lakini mtu anayepokea kwa shukrani anafurahia. Kwa Mungu naufurahia uzima. Ninafurahia watoto walionipa. Wakati wengine wanasema watoto maboga, wengine wanasema sijui watoto sijui amefanya nini, sijui nini na nini. Lakini anasema Mungu, watoto wangu watakuwa wazuri. Asante, unawaombea, unawaambia maneno mazuri, unawatia moyo. Baadaye utaona mema kati ya watu kwenye nchi ya watu wanaoishi. Kabla hujafa utaona mambo mema mengi. Na ukiwa na moyo wa hivyo, unajua sasa ni mashambulizi ya shetani yako duniani ambayo yanashambulia huu moyo wa shukrani. Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo pale sura ya 2, sura ya 3 mstari wa 2 mpaka 5 pale utaona anasema siku za mwisho kutakuwa ni siku za hatari. Kati ya mambo aliyoyataja anasema watu watajipenda wenyewe, sijui watakuwa na nini na nini, lakini anasema wasio na shukrani. Kwa ni dalili za watu wa siku za mwisho wanakuwa hawana nini? Shukrani. Yaani ni hao ambao yani hata akifanyiwa kitu kizuri yeye kwake anasema hakuna jema. Hata akiliona jema anatafuta ubaya. Anaona kale kanukta kabaya ka ubaya ni yako hako. Kwa sikubali kwenda kwenye huo mfumo wa watu wa siku za mwisho ambao wao wamekubali kuwa kutokuwa na nini? Na shukrani. Sisi wana wa Mungu tunapaswa kuwa na moyo wa shukrani. Muda wetu unaenda kasi sana, lakini sasa nataka nikufundishe mambo ya msingi unapomngoja Bwana.
Ufanye nini unapomngoja Bwana? Kumbuka, unapomngoja Bwana, amesema nitauona wema wa Bwana kati ya walio hai. Lakini mtu anayemngoja Bwana, hata kama yuko kwenye changamoto, yuko kwenye giza nene, anakutana na changamoto, amesema kwenye Isaya 40 mstari wa 31, anasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai, na anasema watatembea kwa miguu hawatafanyaje? Hawatazimia. Unaona? Kwa ukiwa unamngoja Bwana, kuna wakati unaona sasa yamekufika hapa, yani umechoka. Unarudi magotini kwa Bwana, ninahitaji nguvu yako. Nisaidie. Nisaidie, ninahitaji nguvu zaidi ya kuendelea kuwa na moyo wa kuvumilia na kukungoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaangalia hapa mambo matano ya kufanya ukiwa unamngoja Bwana. Najua kabisa muda wetu sio rafiki na hata maswali bado hamjauliza, lakini nikupe haya mambo kwa haraka haraka, yatakusaidia sana. Ili ukiwa unamngoja Bwana kwenye jambo lolote, huo unayangalia. Usione tu kumngoja Bwana sio kukaa kimya tu kusema basi Mungu atajua mwenyewe. Kumngoja Bwana kwanza ni kwanza kutambua kuwa ahadi zake ni kweli. Yaani mtu anayemngoja Bwana anatambua ya kuwa ahadi za Mungu ni kweli. Mimi nikijua ya kuwa ahadi za Mungu ni kweli, nitakaa hapo na kusimama hapo. Kwa tambua kuwa ahadi za Mungu ni za kweli. Unajua ahadi ni deni. Yaani ukijua Mungu ameniahidi kuwa atanibariki, Mungu atanipa uzao, Mungu ataniinua, Mungu sio atafanya nini na nini. Ukijua hizo ahadi, ukajua Mungu ni mwaminifu. Jamani, hivi kuna mtu umewahi kumdai fedha, yaani ulimkopesha mtu mwaminifu, unakuwa na stress? Yaani mtu unajua huyu, yani huyu ni mwaminifu, yani hawezi akaondoka akanidhulumu hela yangu. Yaani hata ukiona kama amekuchelewesha, huna haja ya kumpiga simu eti, "Hey, sasa ile hela siku mbili sasa hizi sioni." Sasa huyu atatoa tu hela yangu, atajua pengine kuna kitu ambacho kime nani, lakini atafanyaje? Atanipa. Kwa sasa ukijua ya kuwa ahadi za Mungu ni kweli, yaani wewe hutakuwa na changamoto yoyote. Hata unaona, hata uone, yani unakuta kuna mtu alikuwa anamwamini Mungu labda kwa ajili ya kuolewa au nini na nini, anaanza kuangalia, yeye atabaki kwa Bwana aliyesema kwa hakuna mtu atakosa mwenzake. Huyo huyo Mungu ameona na mimi mwenzangu afanyaje? Yupo. Kwa akiona yupo, mimi sitajali kama mwaka wangu ni wa 29 umekuwa 35, kwa sababu aliyesema ni mwaminifu. Mimi nafanyaje? Ninatulia kwake. Sasa nahangaika nini? Aliyesema hivyo ni wa kweli. Kwa lazima ujue unapomngoja Bwana, lazima ujue ahadi zake ni kweli. Anasema yeye sio mwanadamu hata aseme uongo. Akisema anakubariki, anakubariki. Akisema anakuinua, anakuinua. Kwa hiyo ukaanza kupeleka stress zako, "Hey Mungu, ulisema unanibariki, ni mwaka wa tatu sasa." Mungu haendi hivyo. Kwanza yeye kwanza unajua mambo yaliyokuwa yanaweza yakafanyika kwa miaka 10, kwa Mungu anaweza kayafanya hata ndani ya siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kwa Mungu hamna linaloshindikana. Mungu anaweza anasemaje? Siku moja inaweza ikawa sawa na miaka 1000. Kwa mambo yaliyotakiwa kutendeka ndani ya miaka 1000 yanaweza katendeka kwa siku hiyo moja. Sasa kama unajua Mungu ni mwaminifu kiasi hicho, utaanza kumstress za Mungu, sipati mume, sipati mke, sijui mwaka wa 38. No. Miaka 38 ni kitu gani kwa Mungu? Kwa Mungu hiyo sio kitu. Jua tu ahadi ya Mungu ni kweli. Alichosema atafanya, alichosema anafanya. Ndio maana nimekuambia kule mwanzo, tumeanza kuwa na saburi, tumeanza kuwa shetani anashambulia utu wako, anaingiza mashaka. Akiingiza mashaka na kuharibia na kutoa kwenye mstari wa Mungu ili usipate ile kitu ambacho Mungu ameahidi. Kwa ukishinda kule ukawa na saburi na hauna mashaka na ukajua ahadi za Mungu ni za kweli, wewe umevuka. Unajua shetani analetaka sana majaribu ya kutaka tunasema wanasema test of doubt. Yaani shetani anataka yale majaribu ya ukorofi ukorofi ya kukuchokonoa chokonoa. Ndio maana alimkuta Yesu ametoka kufunga. Akamchukua akampeleka mlimani, sijui nani nani, akaanza kumjaribu. Alafu anaanza kumwambiaje, kama wewe ni mwana wa Mungu. Sasa kumbe si unajua mimi ni mwana wa Mungu. Alafu sasa kama wewe. Yaani anataka kuanza kuthibitisha thibitisha, yaani na kuchokonoa chokonoa eti kama wewe ni mtumishi wa Mungu, fanya hiki sasa.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kumbe unajua kwa mimi ni mtumishi wa Mungu. Sasa unasema kama mimi. Kwa ina maana tayari wewe ndio uliye na mashaka na mimi. Mimi sipaswi kukuthibitishia kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu. Ina maana unajua kuwa mimi ni nani? Ni mtumishi wa Mungu. Unaona? Kwa shetani anataka hivyo, vinasema wanaviita ni test of doubts. Anataka uanze kuogopa ogopa. Yaani ndio kama hivi mtu akikuuliza swali moja mara tatu. Yaani mpaka unaanza kuogopa kwa hivi napatia au nakosea? Akakuuliza wewe unaitwa nani? Ukamjibu mimi naitwa Jafet Katana. Akakuuliza mara ya pili, unaitwa nani? Mimi naitwa Jafet Katana. Unaitwa nani? Naanza hivi nakosea, naanza hivi sasa ni nani? Ni kawaida ya wanadamu. Kaangalie Petro. Petro Yesu anamuuliza mara ya kwanza. Anamwambia Petro, je, wanipenda? Akasema Bwana mimi nakupenda. Akamwambia chunga kondoo zangu. Kamuuliza mara ya pili, Petro wanipenda? Petro akashtuka. Akasema Bwana nakupenda. Akamuuliza mara ya tatu, Petro wanipenda? Akasema lisha, mara akamwambia lisha kondoo zangu. Akamwambia Petro wanipenda? Akasema Bwana wajua wewe. Sasa mimi sijui kama nakupenda au sikupendi, unajua wewe. You see? Kwa hiyo unakuta yani kuna namna fulani zinakuja test za hizo doubts. Kwa unapomngoja Bwana, jua kabisa ya kuwa ahadi za Mungu ni nini? Ni kweli. Jambo la pili, muda wetu unakimbia sana na tulianza kwa kuchelewa kidogo. Nitaacha dakika 5 za mwisho, tutauliza maswali ili kama una swali na una dukuduku lolote utachangia, lakini pia utauliza ili tu balance darasa letu vizuri. Jambo lingine, unapomngoja Bwana, ongeza kasi ya maandalizi yako. Unapomngoja Bwana sio wakati wa kutulia. Ngoja nikwambie kitu hiki, kumbuke siku zote, fursa inapokutana na maandalizi ndio inaitwa bahati. Yaani pale fursa inapokutana na mtu aliyejiandaa, watu wasiojua wanasema huyu ana bahati. Umeona? Yaani bahati ni fursa iliyokuja imempata mtu amejiandaa. Unaona? Mtu ameenda kuvua samaki. Yeye hajui kama atapata au atapata, amefanya nini, amefanya nini. Yeye kaweka tu mitego yake na nini na nini, kaenda baharini katupa huko. Yeye amejiandaa upande wake. Anaanza kusubiri. Muda unaenda, unaenda, unaenda. Samaki anakuja, ananasa kwenye ndoano yake. Anamtoa. Watu wanasema, ana bahati sana, amemshika samaki mkubwa. No. Fursa na maandalizi vikikutana, watu wanaita bahati. Unaona mpendwa? Kwa hakikisha unapomngoja Bwana, I'm waiting on the Lord. Be prepared. Jiandae, kazana, ongeza kazi ya maandalizi. Ameambiwa Nuhu, mvua itakuja kunyesha, sijui nini, jenga safina na nini. Unajua waliosoma vizuri theolojia wanaelewa. Amejenga kwa muda mrefu, sio miaka miwili mitatu alikuwa anajenga safina. Ni miaka sijui 100, sijui 90, sijui mingapi. Sijakuwa na uhakika nayo hiyo sana. Ila amejenga kwa muda mrefu. Na mvua ilikuwa bado haijaanza kunyesha. Na kulikuwa yani hajaona chochote, lakini amelisikia neno la Bwana, amelipokea, ameanza kutimiliza. Mimi ninamgoja Bwana, amesema kuwa mvua itanyesha. Unajua kuna watu, kuna mahali wakasema Bwana, sijui msimu huu mvua zimegoma kunyesha, sijui nini na nini, tukae tuje kanisani tumuombe Bwana. Wamekuja wote kumuomba Bwana, wamuombe Bwana mvua sasa. Alafu hakuna hata aliyekuja na mwamvuli. Wote sasa eti wanamuomba Bwana. Na sasa maana hawaamini hata anachoenda kuomba sasa. Sababu ina maana kama tutaomba mvua ikije, ikianza kunyesha sana utarudije kwako huna hata mwamvuli. Utabaki kanisani hapo hapo. Kwa maana sasa ndio vitu kama hivyo. Yaani Elia yuko ni Elisha yuko mlimani anaomba mvua, ili ni Elia yuko mlimani anaomba ili mvua ije. Anamwambia kamwambia ni Ahabu awai kabisa atangulie mjini na gari yake, mvua inakuja. Haijaanza kunyesha. Anasema ikafika kipindi akajikaza viuno akakimbia kama overtake. Kwa sababu Yesu alikuwa anakimbia kizembe kizembe, mvua yenyewe hamna. Yeye amekimbia, Mungu amempa nguvu, amevuka mpaka pale ambapo amewashinda hata waliokuwa na farasi na vitu vyao. Kwa ongeza kasi ya maandalizi. Ukisema unamngoja Bwana, sisi tutaangalia maandalizi yako. Maandalizi ni moja ya ishara utakayokuwa unatutumia kwa wewe kweli unamngoja Bwana. Bwana atasema Kazi yako ni kujiandaa. Bwana akisema wewe jiandae. Bwana amesema jiandae. Jiandae, jiandae. Bwana amesema nakupa watu, ongeza hema. Bwana amesema atakubariki na watoto sijui na nini. Jiandae, watalala wapi sasa? Wewe anza tu hatua za imani. Mungu atanipa mtoto, sioni hata dalili za kuwa na mjamzito sijui nini na nini. Pita kwenye soko, anza kununua nguo za mtoto. Itajulikana huko huko mbele. Bwana amesema, mimi ninaliamini neno la Bwana, ninafanyaje? Ninalifuata. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunaona. Wewe unataka kuwa mke mwema, hata hajaja huyo mume, endelea kujiandaa. Jiandae kuwa mke au mume wa kumfaa huyo mke mwema au mume bora ambaye unamtaka. Kwa jiandae, wewe jiandae, kazana kwenye maandalizi. Fursa itakapokuja, watu watakutamani. Yaani fursa itakapokuja watu wataanza kusema, ana bahati sana huyu. Tulikuwa tunamjua siku zote wanazingia sana ana kismeti, ilimpata bahati na zari la mentari. Kumbe huku nyuma mtu alikuwa anamwamini Mungu. Na watu hawana, yani watu hawako interested kabisa kuangalia ulichokuwa unajiandaa nacho. Umewahi kuona mtu anaenda kulipia hela eti akaangalie mazoezi, sijui Simba inajiandaa au Yanga inajiandaa kucheza sijui na timu gani, wako kwenye uwanja wa mazoezi sijui wanakuaga si hapa nani Avic Town. Umewahi kwenda hapo Avic Town kuangalia? Lakini siku ya mechi yao si unalipa mpaka hela mpaka uende kwenye taifa ukawaangalia wanapocheza sijui na nini. Kwa watu hawako interested kabisa na maandalizi. Wewe jiandae, fanya mambo yako yote yote yote. Na huko kwenye maandalizi unakuta watu wanatoka jasho, wanapambana, wanatumia nguvu nyingi kujiandaa. Najua huko kwenye maandalizi wanajiandaa kwa mambo mengi sana. Yaani unakuta wanaanza kusema mfano, ikatokea penalty, nani atapiga? Haya tuanze. Ndio maana wenye kazi yao siku zote wako huko, wanasema wako kwenye kambi sijui. Haya anza wewe piga. Au umepaisha, rudia, piga tena. Kwa nini mtu anarudia? Sasa wakija huku wanaonyesha kidogo tu. Sasa wale fundi wa mpira sijui na nini huku siku zote mnabishana. Kumbe watu wamejiandaa muda mrefu. Kwenye maandalizi huko kuna kurudia, kuna kurudia, kuna kurudia mambo, jambo hilo hilo moja. Mtu anarudia, anarudia mpaka anakuwa master wa hicho kitu. Kimwona mtu anafanya kitu vizuri, amerudia sana mpaka inafika mahali anakifanya bila kufikiria. Yaani kama wewe ni fundi, yaani kuna wakati mtu anajenga, kama ni fundi wa kujenga nyumba, unakuta anajenga amezipanga tofali, yaani hata hajaangalia kamba, ila anajua tu kuwa hii imenyoka. Na kweli akiangalia imenyoka. Yaani sasa amefanya, amerudia sana mpaka amekuwa master expert kwenye hicho kitu. Kwa katika kumngoja Bwana unapaswa uongeze kujiandaa. Lakini jambo lingine kwenye kumngoja Bwana, endelea kukiri imani yako. Unapomngoja Bwana usinyamaze. Vita vyetu sisi tunashindana kwa maneno. Maneno ni silaha. Kwa usinyamaze tu kukaa kimya. Anza kumngoja Bwana, tamka maneno unayotarajia, tamka mambo ambayo unayataka. Usipoteze imani kwa kukaa tu, unaanza sijui itakuwaje. No, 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 sema. Sema neno, mimi ninamwamini Mungu atanipa afya. Ninamwamini Mungu amesema kwenye neno lake na mimi nimelichukua neno lake, limekuwa ni la kwangu. Mimi nitaishi hivi, nitauona wema wa Bwana kati ya watu wanaoishi. Bwana amesema na mimi imekuwa kwangu. Bwana amesema hivi, amesema atanifungulia mlango na nimepokea mlango wangu umefunguliwa. Unasema. Mtu asiyeelewa wewe mwache asikuelewe. Lakini sasa siku atakapoanza kusema una bahati, ndio yeye atajua mwenyewe. Lakini kumbe wewe huko ulikuwa umejua kwa Bwana akisema hatani. Bwana hanaga utani na mtu, akisema amesema. Kwa unaanza kuishi kufanya kile ambacho Mungu amesema. Baadaye inatokea njia ya yale ambayo wao wengine wanasubiri mpaka waone ndio waamini. Sisi tunaamini kabla ya kuyaona, alafu tunayaona baadaye. Kwa hiyo tunakuja hayatushtui. Yaani sisi kwa sababu tulishayaona tayari hayatushtui. Yaani kuwa na mahela mengi umeshaona tayari, yakija hayakushtui. Lakini sasa mtu ambaye hajawahi kuona kuwa na mahela mengi yakija anachanganyikiwa, ndio anaanza kusema hivi niache kusali. Mwingine anasahau kuwa hata ni Mkristo, sasa ngoja niongeze mke wa pili. Mwingine sasa si amenani. Hakutarajia zile fedha kuja nyingi. Kwa jamani tujitahidi. Endelea kukiri imani yako unapokuwa unamngoja Bwana. Hakuna kumngoja Bwana bila kuendelea kukiri imani yako. Jambo la nne, unapomngoja Bwana, tukimbizana na muda wetu, endelea kutenda matendo ya kuhuisha imani yako. Unapomngoja Bwana, endelea kutenda yale matendo yanayohuisha Imani yako. Kwa sababu matendo kama gani? Unajua kabisa kuwa moyo wa mtu unapokuwepo, yani mali au kitu cha mtu kinapokuwepo, moyo wake unakuwa hapo. Na wewe mwenyewe kuna kitu unamuomba Bwana kwa muda mrefu upate majibu. Weka kitu chako madhabahuni kwa Bwana. Kwa Bwana kuna wakati mwingine hata sauti yangu inaweza isifikike. Kuna wakati naweza nikachoka nikawa nisijaomba. Lakini Bwana, hiki kidogo nilicho nacho umenipa, na kuja kukitoa madhabahuni kama alama. Unaona? Ila kuna kitu tunamwamini Mungu kwacho. Unatoa, Bwana anaendelea kukukumbuka hata kupitia hayo matendo ya imani, ama kutoa nguvu zako kwa Mungu. Kuna jambo hili nahitaji kuliona ukinifanyia kwenye maisha yangu. Ninaendelea kukuomba na nani nakungoja. Kwa sababu naendelea kukungoja kanisani pale labda kumechafuka, nitaenda kukuetua pale. Unapotazama watu wanapopita hapa wanaona pako salama, pako safi, pako nini na nini, au nimenunua kiti au nini na nini, watu wanakalia kile kiti. Mungu, ninataka uendelee kunikumbuka, ninaomba uendelee kunikumbuka. Kwa unakuta mambo kama hayo yanaendelea kuuisha imani yako. Kwa sababu ya muda tungeweza kufafanua, lakini jambo la mwisho kwenye kumngoja Bwana, unachopaswa kufanya unapomngoja Bwana, sikiliza shuhuda za wengine ambao Bwana amewatendea. Sikiliza shuhuda za watu wengine ambao Bwana amewatendea. Sababu sio hiyo changamoto unayopitia wewe, sio unapitia wewe peke yako. Kuna mwingine alipita hapo akafanyaje? Akavuka. Kama akapita, experience yake, yani yale aliyojifunza kupitia kupita kwenye hiyo changamoto, yanaweza akakusaidia sana wewe. Ndio maana watu wanarekodi shuhuda zao. Unaweza ukapita hata kwenye mitandao, ukapita YouTube ukasikiliza. Sio kila kitu ni cha uongo. Ukaja hapa kanisani ukasikiliza watu wanashuhudia, mimi sijui nilikuwa na hiki. Ndio maana hapa kanisani kwetu sisi tuna kipindi cha ushuhuda, kwa sababu ushuhuda una tafsiri moja, kuwa alichomfanyia Mungu huyu mtu ni unabii, kuwa anaweza akanifanyia na mimi pia. Unaona? Kwa tunaonyesha au tunaonyeshana ile possibilities, uwezekano kwa Mungu anaweza na hili, amefanya hili, amefanya hili. Ndio maana Bwana akikutendea mema ni vema sana kuendelea kusema. Imani inakuja kwa kusikia. Kwa sikiliza wengine wanachofanya, sikiliza wengine ambacho Bwana amewatendea, lakini zaidi sana ukisoma kwenye Ufunuo utaona kuwa walishinda wale watu kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Watu walipokuwa wanajua, wana ushuhuda, wamemshuhudia huyo Mungu anayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, Bwana atubariki. Somo letu lilikuwa ni refu kidogo, lakini nikaribishe kabla sijashuka hapa, kama kuna mtu ana swali au ana nyongeza, nitafurahi kukusikia. Kama utakuwa una swali lolote au kuna mahali hujaelewa ungetamani upate ufafanuzi zaidi, ingekuwa pia ni jambo jema. Tuna dakika zetu kama 8 ambazo zilibaki kwa sababu tulianza kwa kuchelewa kidogo, lakini kama utakuwa na swali, kama huna swali basi tumalize tuingie vipindi vingine. Yes, karibu mama mwalimu. Wakati wake tusipozimia mioyo. Kwa ukizimia mioyo hakuna kulipwa. Ukiendelea kufanya na kumngoja Bwana na kufanya yote ambayo tumejifunza, hapo ndipo utapokea huo msaada wa Mungu na subira yako italeta maana, na watu wengine watamuona Mungu kwa kweli kuna maana kubwa katika kusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wetu umekwisha, basi na tumshukuru Mungu ili tuendelee na ratiba nyingine. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa sababu umesema nasi kuhusu subira. Tumeona e Bwana, tumetambua kwa neno lako kuwa yapo mambo mengi yanayotupaswa tunapokungoja. Maana neno lako limeweka wazi kwa nami nitamuona Bwana kati ya nchi ya watu wanaoishi. Na sisi Bwana tutakuona wewe, tumekungoja e Bwana. We are waiting upon you, O Lord. E Bwana, tunakusubiri, tunakutarajia na tunajiandaa katika kwenda kwenye viwango ambavyo unatupeleka. Hatutabaki kwenye hatua tulizo nazo, kwa sababu neno lako ni kweli, ahadi zako ni kweli. Baba, tunajiandaa Baba, tunatambua yote na tunasikiliza shuhuda za watu wengine ambao uliwachipusha kutoka chini ukawapeleka kuketi na wakuu huko juu. Nasi tunajua wazi kabisa hii ni safari yetu, tunaendelea kwenda huko kwa wakuu, kwa sababu neno lako Sema wazi wazi, Bwana, wanaokutafuta kwa bidii wanakuona, na ni wazi kabisa ya kwamba anayepiga magoti mbele yako Mungu anaweza akasimama mbele ya mtu yoyote. Na Bwana unawainua wale ambao wananyenyekea kwako na unawafanya kuwa watu wakuu na watu bora katika mataifa na dunia kwa ujumla. Baba, utusaidie, utuwezeshe sisi watoto wako kwa somo hili likalete matokeo ndani ya mioyo yetu. Adui anayeliiba neno lako kwenye mioyo ya watu, hili hataweza kuliiba kwa jina la Yesu. Tunaliwekea ulinzi wa damu ya Yesu. Watu watakapofika majumbani kwao wataendelea kulitafakari, na kila mmoja ataendelea kupata tafakari na mafunuo ya ndani zaidi kuhusu nguvu ya subira kwenye maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai ninaomba na kuamini, amen. Amen. Bwana atubariki sana.